Nisipoteze muda. Ehe, na hizi kwaya nazo zimeokoka, na hizi kwaya nazo zinamwimbia Mungu, na hizi kwaya nazo zinamtumikia Mungu. Watu wanadamu mna vituko, wanadamu mnasikitisha, mnahuzunisha. Je, na hizi kwaya nazo zimeokoka, zinamcha Mungu, zinamwimbia Mungu? Hizi kwaya, ngoja nikutajie kifupi sana. Ngoja ni kabla ya yote nikusomee andiko hili lililopo katika Luka 18 mstari wa kwanza, na Luka hiyo hiyo mstari Luka 19 mstari wa 46. Kabla sijasoma, nianze kukwambia kwamba mambo ambayo hayawezi kukosekana kwenye kwaya, yani kwaya isiyo na maombi ya kila siku, kwaya ya aina yoyote iliyopo katika kanisa la aina yoyote, kwaya isiyo na maombi mengi ya kuomba kila siku, ya kuomba siku zote. Haya ndiyo mambo ambayo hayawezi kukosekana, hayawezi kukosekana. Kwaya isiyo na maombi ya kuomba kila siku, siku zote. Haya nitakayoyataja ndiyo mambo, baadhi ya mambo, yapo mengi, ila haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo hayawezi kukosekana. Haya mambo yasiyokosekana ni haya. Cha kwanza, mashindano ya kuvaa. Cha kwanza, mashindano ya kuvaa. Huyu atavaa ili akamshinde yule, huyu atavaa ili akaonekane, huyu atavaa ili akamtege yule, huyu atavaa ili yeye ndiye bora, huyu atavaa nguo ya gharama kubwa, vazi la gharama kubwa, ili ionekane yeye ana kanamna fulani ka uangalau kuwashinda wote, kuliko wote. Haya. Mbili, mashindano ya kujiremba, mashindano ya kujipodoa podoa, ya kujiremba, ya kujirembalemba, mashindano ya kujiremba. Chunguza vizuri na kwa umakini sana, chunguza vizuri na kwa umakini sana, utagundua haya maneno ninayoongea yana ukweli kiasi gani. Chunguza vizuri kwenye kwaya ambazo hazina msingi wa maombi mengi ya kila siku, hata kama zinaomba nyingi sana, zinasema zinaomba dakika 2 3, basi zinazoomba kila yani zisizoomba kila siku zaidi ya saa moja. Chunguza kwa makini na vizuri, utakuta mashindano ya kujiremba yapo na yametawala, ya kujiremba, ya kusuka, ya kujiremba, ya kusuka, ya kujipodoa. Huyu atajiremba, atajipodoa ili akatege. Huyu atajiremba, atajipodoa ili ionekane yeye ana uafadhali. Huyu atajiremba, atajipodoa ili akapatepo kacheo pale. Huyu atajiremba, atajipodoa ili akawe na sauti kwenye kwaya. Huyu atajiremba, atajipodoa, atajipakapaka vya kujipaka kama mdoli ili yani yeye ndio awe yeye. Inasikitisha sana. Chunguza utatambua haya. Sasa huko sio kumcha Mungu, sio kumwimbia Mungu. Huko sio kuokoka. Huko sio kuokoka. Tukiokoka kweli kweli, hayo mambo hatukimbizani nayo, hatukimbizani nayo, hatukimbizani nayo hayo. Haya. Tatu, kusemana vibaya. Kusemana vibaya, mambo ambayo hauwezi ukayakosa kwenye kwaya isiyo na maombi na msingi wa maombi ya kuomba kila siku. Kusemana vibaya, huyu yuko hivi, huyu yuko vile, huyu kazorota, huyu hajui kuimba, huyu peke yake ndo anatia huruma kwenye kwaya hii, huyu peke yake anaonaga aibu, huyu peke yake hajui kucheza, Huyu hajui kujilemba, huyu ameachana na mume wake, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu siku hizi amepauka, huyu siku hizi amechoka, huyu siku hizi. Ndio aliyopo kwenye kwaya hayo, ndio aliyopo kwenye kwaya hayo. Kwaya hizi zinazosema tunamwimbia Mungu, tunamcha Mungu, tunakwenda mbinguni, ndio yaliyopo hayo. Je, hizi nazo zimeokoka? Hizi nazo zimeokoka? Kutumia nyumba ya sala, nyumba ya sala kuchezea mastepu ya kuzimu, kuchezea mazoezi, kufanyia mazoezi ya kuzimu. Hizi nazo zimeokoka? Haya ndio yaliyopo hayo. Chunguza vizuri na kwa umakini, utathibitisha na kuyajua maneno haya, kumbe ni ukweli, ni ukweli. Haya, nne ndio ambalo ni kubwa, limebeba yote haya. Kubwa nne ndilo ambalo ni kubwa, limebeba yote haya: uzinzi na uhuni. Kwaya ikikosa msingi wa maombi ya kuomba kila siku, yaani ikakosa maombi sahihi, ikakosa ibada sahihi, basi uhuni na uzinzi. Huyu anazini na huyu, huyu anatembea na huyu, huyu anatembea na mwalimu, mwalimu anatembea na yule, huyu anatembea na mwenyekiti, mwenyekiti anatembea na yule, yule anatembea na huyu, huyu anatembea na huyu, huyu anatembea na mke wa mtu, huyu mke wa mtu anatembea na huyu, huyu anatembea na huyu, huyu anatembea na huyu. Ndio aliyopo sasa kwenye kwaya hizi, kwenye zilizokosa maombi sahihi, ibada sahihi. Hayo ndiyo mambo ambayo hauwezi ukayakosa, hayawezi yakakosekana, hayawezi yakakosekana kwenye kwaya zinazo ati zinamwimbia Mungu, ati zinamwimbia Mungu. Hayo ndiyo mambo ambayo hauwezi ukayakosa. Piga ua garagaza, hauwezi ukayakosa. Kwaya iliyokosa maombi sahihi, ibada sahihi, hayo hauwezi ukayakosa. Sasa mtu akionya, akikemea, akionya, akikemea, anainukiwa juu ati hana hekima. Mimi nakwambia huu ndio upendo wa kweli, ndio upendo wa kweli, upendo wa kweli usio na unafiki, upendo wa kweli usio na unafiki. Huku kukosoana, kuonyana ndio tafasiri sahihi, ndo binadamu, ndio utu. Ni kukosoana, kuonyana ni kwa lengo la kuwekana sawa, ni kwa lengo la kupangana, pasipo unafiki, pasipo unafiki. Tusipoonya, tusipoongea, damu hizo zitatakwa mikononi mwetu. Huyo ndio rafiki wa kweli. Ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza, kuliko rafiki aliyenyamaza. Mtu wa Mungu, anza sasa, anza maombi sasa ya kila siku, anza kuomba maombi sasa. Tenga hata saa moja au nusu saa kila siku, au dakika 20 kila siku. Kuwa na nidhamu kwenye hayo, dakika 10, dakika 20, dakika 30 kila siku, kila siku. Bila shaka ukianza na hizo, basi hizo zinaweza zikakupelekea ukawa unaendelea zaidi zaidi, kwamba leo dakika 20, ngoja niongeze 5, ngoja niongeze hizi 10, ngoja niongeze 15. Utajikuta na mengine unaanza kufunguka na mengine unaanza kuyajua ambayo hali hapo kabla haukuyajua. Anza sasa, anza, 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 anza maombi, anza kuomba. Wokovu usio na maombi sio wokovu. Kwaya isio na maombi haimwimbii Mungu, haijaokoka, haimwimbii Mungu, haimwimbii Mungu. Ngoja nikuoneshe hapa yale maandiko ndiyo kusomea pale mwanzo, ngoja niyasome sasa. Luka 18 mstari wa kwanza anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Tunajua ni kweli kuna changamoto za hapa na pale, maombi yenyewe hayanogi, hayanogagi. Kinachonoga ni matokeo yatokanayo na maombi.
Kwa hiyo ndio maana akasisitiza wala wasikate tamaa, wala wasikate tamaa. Siku ngapi hapa? Siku zote, siku zote. Sio mazoezi, sio mazoezi siku zote ya kwaya, alafu maombi leo Jumatatu na Jumamosi. Siku zote, siku zote. Kwanza ikiwezekana na kikwaya kitulizwe pembeni. Maombi ndio yashike nafasi namba moja kwenye kanisa, namba moja. Maombi ndio yashike kanisa namba moja. Yaani isipendwe kwaya, isipendwe na chochote. Cha kwanza ambacho kipendwe na kiwe msingi imara, maombi ya kila siku. Haya, ngoja nikusomee hapa mtu wa Mungu, ngoja nikusomee hapa. Nikusomee hapa. Unaongea wokovu gani? Wokovu gani ambao kuomba unaomba kila baada ya mwisho wa mwezi? Napo uombi unakemea na kuvunja na kuseta. Ngoja nikuoneshe hapa Luka 19 mstari wa 46 anasema, akiwaambia imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi, mmeifanya kuwa pango la kufanyia mazoezi ya kwaya, na mmeifanya kuwa pango la mavikao humo. Anza sasa mtu wa Mungu, geuka, anza sasa, anza. Inawezekana, inawezekana. Kama mimi imewezekana, kwa nini kwako isiwezekane mtu wa Mungu? Anza sasa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Anasema, kijana, binti, mwanamke, mwanaume, tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Ana heri atakayekufa kwa ajili ya jina la Bwana, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya haki, kwa ajili ya neno la Mungu, naam apate kupumzika baada ya tabu zake. Naam, Bwana yu karibu kuja, na hii ndiyo maana ya Maranatha. Amen.